Ilikuwa ni kama ndoto kwamba tumekusanyika hivi, alafu mzee wetu tutamuona pale nyuma. Tulikuwa mioyo haikubali, unautamani lakini hauoni kwamba kuna mpenyo huo. Basi siku ya leo tunamshukuru Mungu kwa kuwa tuko hapa, na ninamshukuru Mungu kwa ajili ya watu wa Mungu wote ambao wametoka maeneo mbalimbali. Na asante Bwana ambaye amesaidia mkafika salama kutoka mlikotoka. Mungu tunamshukuru sana. Mimi nawakaribisha hapa nyumbani kwetu hapa. Tumekuja kumsalimia mzee wetu na kuja kumsalimia yeye hana maneno mengine ya kutuambia sisi. Ni maneno ya kwamba wanangu, tendeni mema alafu pingeni mabaya, bila kujalisha mtakuwa kwenye hatari gani, mtaitwa watu gani, lakini pingeni mema, tendeni mema na yatende hayo, kisha kuyapinga mabaya na kuwapinga wabaya. Na kutukumbusha pia sisi wenyewe kwamba ubaya hauanzii kule, ubaya pia uko kwenye miili yetu. Kukata kucha, tulikuwa tunasahau kukata kucha na yenyewe ni ubaya ambao mtu akikuona na makucha marefu basi anajikwaa. Anatukumbusha kufua nguo za ndani, hususan sisi ambao tulikuwa mbali, ambao tulijua sisi ni wa Bwana. Kwa hiyo unaishi tu kwa sababu unajua si uko tu wewe, hakuna anayekuona. Kwa hiyo unakuta ndani mambo yameharibika, umevaa tu nguo kama hii, ila ikidondoka bahati mbaya hali ni ngumu ndani. Mimi kitu ambacho namshukuru Mungu kwa sababu hata ile siku ndio, kwa sababu ukienda gerezani nadhani ambao wameenda wameona, lazima unapofika tu kwenye makaguzi yao lazima wakuvue nguo zote. Basi moja kwa moja nikakumbuka nikasema, Mungu nakushukuru sana kwa ajili ya kiongozi wetu, kwa sababu sisi mambo kama haya tuliona ni mambo ya mwilini, yani mambo ya mwilini, eti sio uvae na nguo za ndani sio, ni mambo ya mwilini. Sisi tunawahi jamani, tunawahi kumuomba Mungu atusaidie, atuone, aokoe mioyo yetu. Mungu aokoe watu wanaangamia kwa sababu hawamjui Mungu. Basi ni moyo wangu moja kwa moja nikisema kumshukuru Mungu sana kwa ajili ya kiongozi ambaye anatufundisha mambo ambayo ni kama yanakuwa ni kama ya aibu au ni kama anavyoongea ni kama yani kila mtu anajifanya kama anayajua yeye. Mimi lakini si unakuwa nayo wewe mwenyewe kama hata niliyovaa leo nikitoka tu sirudishi ndani nikatupa. Yaani niliyovaa leo nikitoka sifu inatupa leo hailali ndani. Ila anavyoongea hapo anajifanya wa rohoni, yani ana baba naye anaongea vingine sio vya lazima hivyo. Kwani kanisa nimekuja kusikia hayo au bili namna ya kuendea hatua ya kwenda kupindua ulimwengu. Haleluya. Lakini tunamshukuru Mungu sana kwa vile ambavyo anakuwa anatufundisha na kutuongoza. Basi mafundisho yake na miongozo yake mingi imekuwa ikitufanya sisi ndio tuwe wa maana. Bwana Yesu asifiwe sana. Nisiache kumshukuru Mungu sana kwa ajili ya namna tunavyopangwa, nikiwa na kazia ile siku ambayo mzee alituzungumzia mimi na Ana. Nilipotoka mimi nikawa namshukuru Mungu sana, na pia nikawa namshukuru Mungu kwa ajili ya moyo wake tu. Nikawa namwambia, nasema kwanza ni upendeleo na ni upendo wa ajabu sana, kwa sababu hapa tupo watu wengi. Tupo watu wengi. Mpaka mzee akakukumbuke wewe, aanze kuichambua tabia yako zaidi ya nusu saa. Ana mambo mengi ya kusema na ana watu wengi wa kuwaelekeza. Aanze kuchambua wewe zaidi ya nusu saa. Nikasema mtu wa Mungu unapendwa sana. Lakini pia Mungu akija kukusaidia ukapiga hatua kidogo huko mbele, yatakuwa ni maneno ya kukumbushia tu kwamba jamani, mimi nisijiseme sana. Mnakumbuka kipindi kile ambapo mzee alikuwa ananicharua hapa? Mimi mwenyewe nakumbuka siku moja ilikuwa tena ilikuwa ibada ya Jumatano. Nakumbuka hadi gauni niliyokuwa nimevaa siku ile. Asante nishaligawa. Nakumbuka ile siku mzee akasema wapo wanangu hapa. Mwingine anasema sitaki kuolewa, lakini nikuta akanichambua sawa sawa, akanichambua. Ile siku nikapiga magoti nikasema Mungu nisaidie, Mungu nisaidie, Mungu. Nikalia machozi mengi nikasema Mungu mimi nakuomba mimi, hivi kuna faida gani jamani? Hivi kuokoka si ni faida yangu? Alafu mzee mwenyewe anaongea simple, anasema mwanangu ukiokoka swala la kuolewa ni swala ambalo lisikutese sana, acha umalaya. Yaani wewe akili unawaza wanaume, unawaza zinaa, kichwa kimejaa zinaa tu. Anawaza, anaongea, unaona sasa huyu mzee anaongea kirahisi. Hajui mwenzie shida hapa. Hali ngumu, hajui mpaka ibada muda mwingine inakuwa ngumu kwa sababu ya kuwaza kwamba jamani, mbona fomu mimi zinanipita kushoto hazinioni? Jamani kuna nini mimi? Labda Bwana afanye njia labda. Alafu mzee anaongea kirahisi tu, anaongezea na miaka 3 juu kwamba kuja kusikia wazo la kuolewa ni subiri miaka 3. Naangalia sema Mungu wangu, Mungu mguse huyu mzee, mguse. Mguse, ajue Wafaa. Kwa hiyo mimi nabaki kumshukuru Mungu ambaye alinishika kwa uzi wa buibui wakati kwamba faida za Bwana zimekuwa juu ya mwanaume, zimekuwa juu ya chochote zaidi ya maamuzi haya ambayo nimeyashikilia, sio ya miaka miwili mitatu mingapi. Mimi ni wa Bwana milele. Yaani mimi mpaka kufa kwangu nitahesabika ni toashi au ni binti ambaye ameamua kuishi na Mungu maisha yake yote. Kwa hiyo bila kuangalia wengine wanaelewa, wengine hawaelewi, mimi naamini kama ndugu zangu wa hapa sasa wamenielewa, kaka zangu katika Kristo, na mimi na wakule mitaani watanielewa sawa na hatua ambayo nitaendelea kuipiga katika Bwana. Haleluya. Twende tusome kitabu cha sadaka kama mwongozo kabla ya kuendelea ibada yetu ya matoleo. Tusome ule ukurasa wa pili na tuanze na ile haya ya pili ya tatu. Karibu msomaji.
Tunasoma kitabu kinachosema moja ya sababu kubwa inayosababisha matatizo mfululizo maishani mwako ni kutoa sadaka ukiwa na dhambi, huku ukitegemea kubarikiwa au kupata mema kutokana na sadaka hiyo uliyotoa.
Ndiyo. Ndiyo. Amen. Ndiyo. Ndiyo. Amen.
Ukurasa wa pili, kichwa kiko ukurasa wa kwanza, sura ya kwanza, kichwa kinasema moja ya sababu inayofanya upatwe na mabaya mfululizo.
Ndiyo. Amen.
Ukurasa wa pili aya ya 3 anasema, kabla sijaenda mbali nikuonyeshe katika Biblia watu ambao walijaribu au walijisema kuwa wanataka kutoa sadaka kwa Mungu ili hali hawastahili kufanya hivyo.
Ndiyo. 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 Sawa. Amen.
Hata Simoni alipoona ya kuwa watu wanapewa Roho Mtakatifu kwa kuwekewa mikono ya mitume, akataka kuwapa fedha akisema, nipeni na mimi uwezo huu, ili kila mtu nitakayemweka mikono yangu apokee Roho Mtakatifu.
Ndiyo. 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 Amen.
Lakini Petro akamwambia, fedha yako na ipotelee mbali pamoja nawe, kwa kuwa umedhania ya kuwa karama ya Mungu yapatikana kwa mali.
Ndiyo. Amen.
Huna fungu wala huna sehemu katika jambo hili, kwa kuwa moyo wako si mnyofu mbele za Mungu.
Ndiyo. Amen.
Basi tubia uovu wako huu, ukamwombe Bwana, ili kama yamkini usamehewe fikra hii ya moyo wako.
Ndiyo. Ndiyo.
Kwa maana na kuona u katika uchungu kama nyongo, na tena u katika kifungo cha uovu.
Amen. Ndiyo. Endelea.
Kabla sijaenda mbali katika kipengele hiki, nikwambie kinagaubaga kuwa mtu asiyestahili kutoa sadaka kwa Mungu ni mtu aliye na namna yoyote ya uovu maishani mwake.
Ndiyo. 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 Amen.
Nikianza na andiko hili, napenda uone alivyotaka kutoa sadaka huyu Simoni mchawi.
Ndiyo.
Najua unaweza usielewe vizuri hapa, kwa kuwa wahubiri wa sasa si kama akina Petro, kwani wao huwaambia watu kuwa wakitaka kupata baraka, upako, vipawa vya Roho Mtakatifu, basi watoe sadaka fulani ya kumgusa Bwana wao wa kipepo au wapande mbegu.
Sawa. Ndiyo. Amen. Ndiyo. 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 Ndiyo.
Lakini Petro anasema, fedha yako na ipotelee mbali pamoja nawe, kwa kuwa umedhania ya kuwa karama ya Mungu yapatikana kwa mali.
Amen. Ndiyo. Amen.
Huna fungu wala huna sehemu katika jambo hili, kwa kuwa moyo wako si mnyofu mbele za Mungu.
Amen. Ndiyo.
Ikiwa una kusudi la kuelewa hapa, utakuwa umejua tayari kuwa Mungu kupitia watumishi wake wa kweli alionyesha hasira sana kwa watu waliojaribu kutoa sadaka ya aina yoyote ili hali wana maisha ya dhambi.
Ndiyo. Ndiyo. Amen. Ndiyo. Amen. Ishia hapo. Bwana Yesu asifiwe. Mimi kilinipa kujifunza kitu hata siku ile baba alivyomwambia mtoto wake kwamba mwanangu, sijakuona zaidi ya wiki kanisani, alafu unanitumia sadaka. Akasema mimi niko tayari ipotee sadaka yako, lakini niulinde moyo wako. Nilitumwa kulinda moyo wako na sio kulinda sadaka yako. Nikasema Mungu naomba unisaidie, na Mungu atusaidie wote tulioko hapa tuweze kujua hasa nia ya kiongozi wetu, na zaidi ya yote kuiendea hiyo. Kama aliwahi kusema kwamba unaweza ukashangaa mtu ni mzungu anamzaa mtoto baba ni mzungu, mama ni mzungu, anakazaa katoto Kaarabu au Kaafrika kabisa keusi. Yaani kabla ya kujiuliza tu, kabla wengine hawajajiuliza, yeye mwenyewe atajiuliza. Kwa hiyo naamini kwamba na sisi tuko hapa na mzazi wetu atafurahi au kuona vyema akiona sisi tunafanana na yeye. Sio kwa kuiga namna ya kuongea, sio kwa kuiga namna ya kuongea au namna ya mavazi, hapana, ila kwa maisha yetu na moyo wake wa kusaidia watu, kutetea watu, kuwapigania watu, kuwa tayari limkute yeye lolote baya kwa ajili ya mwingine, ila yeye apate madhara mwingine asaidike. Basi naamini tukiwa hivyo na tukaendelea kupigana sana na kusaidia kutafuta kuyaweza hayo, naamini basi na sisi tutakuwa sawa, tutakuwa kama alivyo mzazi wetu, kwa kuwa tunaendelea kuja hapa. Niishie hapo. Karibu dada Ana, mshukuru Mungu kwa ajili ya matoleo. Amen.
Tuombe. Bwana Yesu, Mungu wa pekee, tunakushukuru sana kwa neema yako, tunakushukuru sana kwa upendo wako. E Bwana, tunajua unatupenda na ndio maana unaendelea kutuelekeza siku hata siku. Asante kwa mafundisho yote yanayoendelea mahali hapa, nasi utusaidie sana kuendelea kujifunza. Utusaidie tu Bwana, ni kweli hatuwezi chochote, lakini utusaidie sana, na tunaamini sana katika wewe, tuna uwezo wa kuweza. E Bwana, tazama ni wakati mwingine tunaenda kukutolea vichache kati ya vingi ulivyotusaidia, kati ya afya, uzima, amani, upendo uliotuonyesha. E Bwana, pokea hivi, lakini zaidi uzidi kutusaidia, tuzidi kusogea sana mbele zako, katika jina la Yesu naomba nashukuru. Amen.
Amen, amen,